Lamba lamba tamu.
Tamu sana. Mechi imeisha. Watoto wadogo wanashangilia sare. Bonge la gemu, msimu bora. Tunaendelea na marathon. Nadhani wanaoshangilia acha washangilie, lakini nadhani sisi bado mipango yetu tunaenda kuweka sawa. Leo nawapongeza Azam, walikuwa bora. Nafikiri kila alichokuwa wamekipanga wamefanikisha. Na mimi leo timu yangu imepambana, lakini nadhani kidogo watakuwa sawa, tukubaliane na matokeo. Matokeo ndo hayo, unakubali. Ukiwa mtu wa mpira unakubaliana na matokeo ya aina yoyote.
Shida ilikuwa wapi lao?
Hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote kiufundi. Unawezekana wewe ukaja na mbinu zako, mwenzio akasoma mbinu zako akaboresha mbinu namna ambavyo ameisoma Simba kocha wa Azam. Nadhani amekuja na mbinu bora, lakini muda mwingine inatokea tu sio siku nzuri kazini, kwa sababu naona leo mpango wa Fadlu ulikuwa Azam wamejaza viungo wengi katikati, kwa hiyo mipira katikati ilikuwa ngumu kupita. Akawaza kwamba anatakiwa fullback ndio zitumike kwa ajili ya katika kushambulia. Lakini unaona Kapombe muda mwingi anatanua uwanja, viungo wanajiinamia, mipira haivuki kwenda kwa left back. Nadhani imekuwa hivyo. Alafu beki wamepanda na yeye kocha wa Azam akaweka winga ambazo zina mbio sana. Kwa hiyo mashimo yale ambayo kina Kapombe na Mohamed Hussein wamepanda juu, ikawa rahisi wao kutumbukiza ile mipira na kuleta madhara. Unaona magoli yote mawili ni uzembe wa kudefense, wametuadhibu, wametoka sare, basi tumepoteza alama mbili.
Tuliona kama Fabrice Luambo Ngoma amezidiwa katika sehemu ya kiungo katikati na alikuwa anahitajika atoke mapema, lakini kocha hajafanya mabadiliko mapema. Unaona ndio tatizo limegharimu Simba kupoteza mchezo wa leo. Toa sare.
Inawezekana ikagharimu, lakini muda mwingine kupotea kwa mtu mmoja inaweza kuwa msaada kwa wenzake wakaficha yale mapungufu ya mchezaji ambaye amekuwepo. Kweli ilionekana kidogo hakuwa vizuri Ngoma, alimwamsha Mavambo akafanya home up, lakini ashangaa hakumfanyia sababu. Lakini yeye kocha ndio yuko nao mazoezini, huwezi jua, labda anaona ubora wa Ngoma ni bora Ngoma aliyepotea labda kuliko Mavambo, kwa sababu wote ni wachezaji wake na anafanya nao mazoezi uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo aweza kuwa ameamua kweli kiungo sio tu Ngoma, hata huwa mwenyewe leo alishuka kiwango, hakuwa bora sana kwa siku ya leo. Ni siku mbaya kazini, hawakuwa vizuri viungo, maana tumeonekana tumeadhibiwa. Leo aliweka viungo wengi Azamu na walikuwa bora. Umeona Akaminko, unamwona Faisal Salum leo kazunguka kila sehemu. Ametuadhibu. Tunasema hivyo kwa sababu mapungufu ya Ngoma huenda ndo adhabu ambayo tumeipata Simba.
Wengi wanazungumzia magoli ya Pimpin Kamara, anashindwa ku maintain clean sheet ya 16 leo, anapoteza dhidi ya Azam FC. Kwenye mbio za goalkeeper bora Pimpin Kamara dhidi ya Didier Diarra.
Yeye mwenyewe keshasema yeye hajifikirii, yeye anafikiria timu kwanza. Kwa hiyo timu kwanza kabla hizo clean sheet. Nadhani unaona hata goli lenyewe lile mwanzo ameokoa. Beki wenzao wenyewe wamelilei kuweza kwenda kuokoa. Unaona Mabiliseni anatoka na Zidane Sereri nje ya boksi, anashindwa hata kuingia kwenye difu hata apate faulo ili watu wajipange, anakimbia naye kuingia kwenye, unakimbia na yeye Zidane mtu wa kasi. Kadiri unavyokimbia tayari anakupita, na mtu akishakutangulia kwenye boksi tayari madhara yashakuwa makubwa. Ukicheza tofauti na hapo linawekwa tuta. Anamsogelea kipa uso kwa uso, mtu anachagua pa kupiga. Kipa bora sana. Kwa hiyo kipa bora si haimaanishi kwamba asifungwe. Kama leo hii ana 15 clean sheet ambazo za kipa bora msimu ulioisha. Yeye tayari si mechi karibu ya 19 leo kama sikosei. Tayari ana clean sheet kama hizo 15. Bado anakuwa na nafasi kubwa ya kudeserve kuwa kipa bora wa msimu.
Huoni kama mbio za ubingwa zinaenda kama ukingoni Simba?
Ladha ya soka ndo hii. Ladha ya soka ndo hii, mbio za ubingwa. Kwenye njia ya ubingwa unatakiwa ukutane na vitu kama hivi. Yaani hakuna ubingwa wa mseleleko wa mtu kukaa eti unashinda si goli 6 si goli 7. Sisi tunapata kipimo halisi. Tunapata kipimo halisi na tunarudi uwanja wa mazoezi kwamba tumefeli wapi, tunaboresha. Nadhani tunakutana kwa sababu mechi bado nyingi. Mechi sio zoezi kuamua kuwa ubingwa, ingawa ukipoteza ni jambo baya ambalo tayari inakuweka kwenye nafasi ngumu, lakini nadhani mbio za ubingwa bado ziko wazi.
Labda matokeo
Jana mtani kapeleka kipigo cha bao 5 pale pale Mashujaa. Amekaa kileleni na amesema shuki tena kileleni mpaka ligi inaisha.
Ni maneno yeye mpaka sasa hivi hata tukimalizana pointi zikawa mechi zikawa sawa, anatuzidi kwa pointi 2. Huwezi kusema unatangaza ubingwa kwa mechi za pointi 2. Leo hii unasema hivyo unamaliza ubingwa wakati ulikutana na Azam akakufunga. Yeye mwenyewe bado ana kibarua na Azam. Bado ana kibarua na Simba. Ikitokea nimemfunga mechi ya tarehe 8, ina maana namzidi kwa pointi moja ile ile. Kwa hiyo kuongea namna ni maneno ya watu wa mpira, huwezi kumkatalia, ana uhuru wa kuongea namna hiyo. Lakini mimi nadhani mechi leo watu wameiona, na Simba sisi leo hatuna haja ya kutoa milio, bali tunaandaa sindano zetu, watu wajiandae kutoa milio. Wameona leo refa ambavyo amechezesha, lakini si kama Simba tunaona mambo ya mpira, soka lichezwe, basi hatuna haja ya kutoa milio. Ila wangekuwa wengine watu wa milio, ungesikia leo kwenye maiki kila sehemu anaongea kuhusu masuala ya refa, lakini sisi hatuzungumzi kuhusu refa, tunaona ni soka, yeye ni binadamu, yanatokea kwenye soka. Kwa hiyo unaona Arajiga namna alivyo mechi, unaona kama ina maelekezo kwake yeye.
refa amefanya nini refa lao?
Amekuwa leo sio bora, japo kila siku anapewa kuonekana ndio urefa bora wa ligi yetu, lakini leo naye amekuwa very poor.
Amekuwa chini ya kiwango mna, lakini hatuwezi kumlaumu kwa sababu sisi watu wa mpira tumecheza soka, makosa yetu sisi tumeadhibiwa. Kwa hiyo swala la kumlilia refa hatuwezi kumlilia kwa sababu ni binadamu. Inawekwa kwenye pichi tunacheza. Kwa hiyo wasitoe milio. Unaona hata yeye Simba anakutana na mazingira magumu kwa sababu marefa ni binadamu, lakini leo sio unaimba unasema Simba anafanyiwa hivi. Hiyo milio nadhani wanatakiwa ipunguze. La sivyo tuwaongezee dozi waendelee kutoa milio zaidi. Tumetoka sare, ligi bado inaendelea, ligi ni marathon.
Kabla mechi kuanza haijaanza, mlisema nyie na Azam ni ndugu.
Hata Yanga ni ndugu. Mwaka 98 wameingia makundi ligi ya mabingwa. Tuliwapa wachezaji watatu, Clement Kabuka, Shabani Ramadhani na Alphonse Modest. Wakatae kama tuko hapa, mwambie mtu yote wa Yanga Simba hakukupa wachezaji. Kama sio ndugu zetu singewapa wachezaji. Sisi Azam ni ndugu, hata Yanga ni ndugu, KMC ni ndugu. Lakini ndugu wetu sisi hauna upuuzi kama wa Singida Black Star na Yanga. Unapunguza wachezaji wa kikosi cha kwanza wachezaji 6. Zenu unasema unacheza mechi. Mpira huko namna hiyo, unakutana na Dodoma Jiji anapunguza wachezaji wa kikosi cha kwanza wachezaji watano ili wewe upate urahisi. Mechi ya Yanga na Singida Black Star, mechi ya uzembe ambayo haipo. Yanga wamekesha kwenye harusi, wachezaji wanatoka kwenye hangover. Unakuta kwenye mechi tafu ambayo unahitaji kupambania ubingwa, Singida anapunguza wachezaji 6, zenu unaingia kwenye game. Huo ndio undugu ambao hatuutaki, lakini undugu kwa sababu wote ni Watanzania, wote tuko chini ya jemedali wa nchi, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Utasemaje mimi sio ndugu? Mimi na wewe ni ndugu. Leo tuko kutoka tunakutana Malawi, tunakutana wote ni Watanzania, tunasema hivyo. Wewe ukikataa undugu sio kweli, lakini undugu wa uwanjani hatuutaki kama wao wa Black Star na Yanga. Kwa hiyo sisi wote ni ndugu. Tunaposema Azam ni ndugu ni kweli, lakini kwenye pichi unaona hatuna undugu. Mpira unawekwa lakini mechi inaisha, tunasalimiana. Unaona hapo umenikuta anakula koni za Azam. Bakhresa anazalisha. Sina ugomvi kwa sababu ni ndugu. Tumeshamaliza game, maisha yanaendelea. Maisha ya ugomvi hayapo. Hata leo watu wa Yanga nilikuwa nawaambia, leo mnahojiwa, mko huru, mnaongea mnavyotaka, mnaponda, mnaongea, mko fair, ni mpira. Lakini ikiwa kwenu nyinyi mmempiga Dr. Mo hapa, mpira hautaki hivyo, tuisi fair, tukubaliane na matokeo. Hata huyo naye alipata sare, amejiandaa, anatakiwa kupambana. Simba sio kila mara anatakiwa kushinda. Hata wanaolaumu wanaponda, nadhani ni ugeni kwenye mpira, lakini ukiwa mtu wa spoti unakubaliana naye aliyepambana, unampongeza nani Zidane Sereri, nafasi ile kwenye shimo moja amepata nafasi, kaingia kipindi cha pili, kamkimbiza Mohamed Hussein, kascore. Kwa kama amescore unampongeza, kwa nini usimpongeze? Amepambana, amepata matokeo. Kwa namna mpira ulivyo ndivyo ulivyo, mpira hutaki kuwa uadui.
Wengi wamezungumzia ile kauli ya Ahmed Ally, wanazungumzia kwamba Azam ni kama nzi, ndio maana imewaponza leo mkachukua sare.
Sasa unapozungumza hivyo jiulize kwa nini amepata sare hapa anashangilia. Unaona ni ambavyo yeye kiwango chake na Simba ni mbingu na ardhi. Unaona kabisa ambavyo mtu ambaye bado ni mtoto kwetu sisi. Kwa hiyo kuongea maneno yale ni kama alikuwa ananogesha tu mechi, lakini hakuwa anamaanisha, kwa sababu baada ya hapo aliwaomba radhi. Lakini ujiulize kati ya sisi na wao, kwa nini wao wameshangilia sare? Ameshangilia sare kwa sababu anaona amepambana na Giant na yeye bado anajitafuta. Na ndio maana sisi kutoka sare tunaona kama Azam ameshinda. Kwa hiyo tofauti wa sisi na wao bado uko pale pale, hawezi kukwepa. Simba ni Giant, hawezi kulingana na Azam.
Kwa matokeo haya Young Africans anafurahi watani wajadi.
Hiyo ni furaha. Hata sisi, hata walivyotoka na JKT na sisi tulifurahi kwa sababu ndio game zilivyo. Yaani huwezi kumnyima mtu furaha. Wewe wakati unasikitika, mwenzio anafanya sherehe. Wewe kutakuwa na msiba, muuza majeneza anafurahi, muuza sanda anafurahi, anayekodisha gari kwa ajili ya kubeba maiti anafurahi. Kwa hiyo ni pati yake, acha furahi. Lakini tunamwambia ajiandae, si akafurahi ukawa ndio ubingwa wake hapa. Maana tarehe 8 tunamsaka huko mbele, akashangilia mechi hii ikawa ndio mechi yake ya ubingwa. Ajiandae tarehe 8 tunamtafuta. Kupoteza kwa Azam inawezekana kunaongeza hasira zaidi, tunamuingiza Fadlu Davids kwenye chumba cha mazoezi akajipanga kwa ajili ya kumtafuta yeye. Kwa hiyo afurahi, lakini ajipange, sio kufurahi tu mwisho akajisahau. Tarehe 8 tunamtafuta, maana tuna hasira.
Wanasema Ikangalombo yupo chuma pale tarehe 8.
Hadithi hizo wachezaji wenyewe wameshakuwa walevi wachovu wote wale. Mechi kipindi cha pili na Mashujaa unaona mpaka si bahasha zimekubalika na wanakuja kushinda goli 5. Yanga wako hivyo zaidi ya kuandaliwa. Mechi wanaandaliwa. Sisi tunapiga game tough, tunapata matokeo yaliyo hastahiki ya jasho na damu. Sio mechi zao ambazo wamewekeza kwa GSM. Unaona mtu kifuani ana booster, nani ana booster kifuani, si ana GSM. Mpira huwezi kuenda hivyo. Turuhusu mpira ucheze uwanjani, turuhusu ladha ya soka ionekane kama hivi ili walau mwenye uwezo apate kushinda. Sio unaandaliwa game zeni mwisho wa siku unapata matokeo unajisifu umempiga mtu sita, umempiga nani? Unashinda, umeshinda na Mashujaa goli 6. Goli moja limewashinda hapa kwenda klabu bingwa ambayo ndio yenye hela. Robo finali wameshindwa. Wameshindwa robo finali hapa. Goli moja kwa Mkapa. Yaani nyumbani kwako goli moja limewashinda. Ukijiuliza namna hiyo nadhani unapata jibu. Unaona mechi zao zina maandalizi mengi mpaka leo inawaumiza. Robo finali wameshindwa kwa sababu ya goli moja kwa Mkapa ili waende robo finali. Ni shilingi ngapi unapata? Zaidi ya B2.5. Sawa. Mechi na Mashujaa unapata shilingi ngapi? Unapata tu pointi 3, lakini mechi ya hela, mechi ya kukupa status za nchi wamekwepa. Kwa hiyo mechi zao wanaandaliwa. Kwa hiyo namna hiyo acha washangilie, mimi siwezi kuwa hivyo.
Zungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala.
Yule mtu tumeleta mtu kwa sababu mchezaji kama yule Kiwango cha kucheza bara la Ulaya, unaona alienda kwa sababu mtu yote anaenda bara la Ulaya haendi kwa bahati mbaya, anaenda kulingana na uwezo wako. Japo kafeli majaribio, lakini unamuona uwezo ambao anauonyesha, mtu bora kabisa, mtu mwenye kiwango kikubwa. Unaona ambavyo kwenye mechi anaibeba, mechi anainyanyua na begani mwake anapambana. Kibu Denis, wachezaji wote wamecheza, japo leo siku ilikuwa sio nzuri sana, sio kwa kwenye ubora ambao umezoeleka kila siku.
Wengi wanazungumzia kwamba Feisal hakuwa kwenye kiwango chake bora kwa vile anacheza na Simba. Huenda dirisha kubwa tukamwona Simba.
Maneno ya milio, maneno ya milio leo kwenye kiwango bora Feisal Salum, nadhani hata hiyo mechi yao akicheza hata nusu ya kiwango cha leo, Yanga tena wanakufa kwa mara ya pili. Kiwango bora sana Feisal Salum, sema tu maneno wanakosa. Maana nikasema familia inakuwa kwa sababu sisi wote ni Watanzania, lakini kwenye pichi tuonyeshe uwezo wa mpira uchezwe, tusionyeshe kusema familia tukaingia na uwanjani tukafanya mambo ya familia kwamba ukapunguza wachezaji ili upate favor ya kucheza. Familia iwe nje ya uwanja, ndani ya uwanja tukashindane wanaume 11, mwenye uwezo apate kushinda. Kiwango bora sana leo Feisal Salum kawavuruga pale katikati, umeona katika ubora ule, sio kusema kwa ajili ya familia, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Hao wanaoongea namna hiyo wamezoeleka milio, acha waendelee kutoa milio kwa sababu ndo huruka yao waliozoea. Lakini mimi nakubali na wapongeza Azam, wameonyesha kiwango bora. Tuendelee na marathon, ligi ni marathon. Kwa hiyo kwa hilo good luck.